Tunafahamu mahusiano ya Cuba na Tanzania yaliasisiwa na waanzilishi wa mataifa hayo mawili, Fidel Castro Ruz na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo hawako pamoja nasi hapa, lakini sisi tuna kila jukumu ya kuliendeleza hilo kwa pamoja. Niwapongeze tena marais wetu wote wawili, rais wa Cuba na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuongeza kasi ya mashirikiano. Tunatarajia pia ziara ya Mheshimiwa Rais wa Cuba nchini Tanzania ili naye tushereke naye pamoja na kumpokea, tuwe naye rais wa Cuba. Kwa hiyo utatufikishia salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi wa serikali ya Cuba kukubali kuwa mwenyeji wetu wa kongamano hili ni kiashiria cha kutosha katika kuendelea kukubali kwanza lugha yetu ya Kiswahili, kukubali utamaduni wetu wa Mswahili, kutukubali sisi wa Tanzania na kuwa ni ndugu zao ulimwenguni, ni ndugu zao wa karibu katika bara la Afrika. Sisi ndio ndugu zao namba moja, naweza kusema, kwa sababu mzee Che Guevara alipokuja alifikia Tanzania kwanza. Napenda pia kuhakikishia Wizara ya Mambo ya Nje itaendelea kutoa fursa hizi kupitia balozi zetu zote duniani. Hapa tunaye balozi Polepole kwa upande wa Cuba, lakini itaendelea kutoa fursa hizi kwenye balozi zetu zote duniani. Naomba waheshimiwa mawaziri muendelee kututumia kwa fursa hizi, tuko kwa ajili yenu.